In a neighboring country, there has been very drastic action in Rwanda.
Kamati ya Seneti ya kuchunguza maafa ya msitu wa Shakahola inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana imeanza shughuli zake leo, huku mwanasheria mkuu Justin Muturi akiwa wa kwanza kufika mbele yake.
Could the faith-based institutions.
Muturi aliandamana na msajili wa mashirika Jane Joram amejibidisha kuiondolea serikali na afisi yake lawama kuhusiana na mashaka ya Shakahola.
In your own view as an AG, to what extent do you think the government is liable for not holding Good News International accountable?
Now we are saying we must devolve our services, because what if we had some offices in Kilifi? It may well be that some of these things may have been detected much earlier.
Wamewaambia maseneta kwamba hatua madhubuti zimechukuliwa kudhibiti hali, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mchakato wa kubatilisha usajili wa makanisa hayo mawili, New Life Prayer Center la Ezekiel Odero na Good News International la Paul Mackenzi.
We took the liberty to send out a cancellation notice to this church because of the activities that have come to the fore.
Even the other one, you've had since registration in 2012, notwithstanding that they know that they are required to file returns, they have never filed a single return to date.
Muturi pia aliibua swala la kuwepo kwa haja ya kuwa na sheria mpya za kudhibiti usajili wa vyama na makundi ya kidini.
The Office of the Registrar of Societies and the Registrar General as a whole has come up with a bill titled Associations Bill.
Kadhalika kuliibuka swala la kuingiliana kwa majukumu kufuatia kubuniwa kwa tume ya uchunguzi na jopo kazi la kuangalia upya udhibiti wa makanisa.
Because if we say so, then for instance, we'll say, then stop this committee. Because what the justification will you have to tell the executive, don't do that, we are doing this?
Kamati hiyo inatarajiwa kumhoji waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuhusu maafa hayo ya Shakahola. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.